The living God. Bwana Yesu asifiwe. Inatafuna maisha yako ndani. Kuna wakati afya yako inaweza potea mpaka ukadhania ya kwamba kuna uchawi ndani mwako, lakini wakiangalia hawapati kile ambacho kinatafuna maisha yako. Sijui kama unanielewa. Unanielewa dada? Unanielewa? Na hii kitu imekuwa ina happen kwa maisha yako. Kuna miezi fulani ikifika, inasononeka ama inasoroteka, inaharibika kabisa, mpaka watu wanaanza kudhania ya kwamba wewe ni mchawi fulani kwa hiyo maeneo. Mama, kile nasema unapatana na mimi, niendelee ama nisiendelee? Basi nipigie makofi niendelee. So hii roho imekutafuna na sio mwaka moja, sio miezi mbili, sio siku tatu, sio wiki moja. Imekuwa ina happen kwa maisha yako. Most of the time unaweza tumia pesa ukitafuta matibabu na huenda hiyo pesa inaisha kabla haujapata chanzo cha kutibika cha maisha yako. Praise the living God. Mama, kile nasema ni ukweli. Kimbia hapa, mimi natakanga tu kusaidia watu. Kimbia hapa. Huenda hii ndio siku yako ya mwisho kuniona hapa. Naweza toka hapa Mungu anitoe transfer, anipeleke huko Mombasa nipige injili na Uncle Ezekiel. Hallelujah. Maana huko analipa watu, hapa hatulipi. Amen. Anipee nyumba, aniambie ingia university usome. Unajua hapo na university, niingie swimming pool nioge, hii jua imenipiga na kama mweusi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema huyu dada afunguliwe? Afunguliwe ama asifunguliwe? Hapana, kuna watu wameweka mikono chini. Ndio wachawi wenye wanaroga hao watu hapo kawala. Huyu mama afunguliwe ama asifunguliwe? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kutafuna maisha ifuo itoke. Sema itoke. Haleluya. Sema amen. Mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu ambaye umevaa nguo ya bluu, inua kichwa chako hivi. Mungu ananizungumzia, ananiambia ya kwamba kuna huduma iko ndani mwako ya utumishi. Uko absent minded, kimbia pale. Mimi napiganga watu, sijana nilipiga mchawi hapa akasema wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani?
Barnabas Nyama.
Baranas Barnadas.
Barnabas, Barnabas. Barnabas.
Baranaba ule wa Biblia.
Yes. Ehe.
Roho ya utumishi iko ndani mwako. Wewe sio pasta, wewe sio mtume, wewe ni mtu ambaye amepewa huduma ya kulea makanisa, na kila wakati hiyo huduma inataka kufifia, unapata unarudishwa chini, wanakudunisha na wanakurudisha kiwango ambacho hujatarajia.
Amen.
Hii huduma kila wakati umejipata, most of the time unajipata unahubiria watu na hakuna, unajipata unapata mwito wa kuendea kusaidia watu, lakini unapata hiyo nafasi ndio hauna.
Amen.
Naambiwa na Roho ndani mwangu, huduma yako ndani ya miezi 3 inaenda kuinuka na utapata kanisa la kuhudumu.
Amen.
Praise the living God. This is a big the servant of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine ambacho ninakumbushwa na Roho ya Bwana, pesa zinaingia kwa mikono yako lakini hazikai. Zinaingia na left, zinatoka na right. Zinaingia na left, zinatoka na right. Umetamani kuinua kiwango cha rasilimali kwa maisha yako, unajipata una save. Ukikaribia kufika target ya kile ambacho unataka kufanya, unapata hizo pesa zinatoweka na zinadisappear. Ninaambiwa na Roho wa Mungu, leo pesa yako yote inaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Unanisikiliza ndugu yangu?
Yes.
Ile madeni ambayo imekuwa inafuata maisha yako inasukumwa na mtu mmoja. Siku moja alikupatia pesa lakini ukachelewa kurudisha. Wakati ulijaribu kumrudishia akakataa, lakini ulimlazimishia zile pesa, akasema ya kwamba zangu umekaa nazo miaka mingi, hautawahi fanyia kitu chochote pesa. Nimekuja kuzungumza kama mtoto wa Mungu, kifungo juu ya maisha yako kinaenda kukatika kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kimbia hapa, nataka kukusaidia. Sina wakati. Raka zuzota. Inua juu mikono yako. Rada da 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 da. Sata. Lebre kosata bada da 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 da. Kuna vitu Mungu anaanza tu kufanya mahali hapa. Sheka tada da zinda. Dada yangu ambaye uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uko unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Dorcas.
Dorcas. Dorcas, nakumbushwa roho ya mtu kukaa kwa ndoa miaka 6 alafu anawachwa. 6 years then ana left. Ninauliza Mungu, what do you mean about this sister? Ananiambia ya kwamba just go to the blood group line ya kwao. Kuna watu ambao wameingia kwa marriage Wakakaa vizuri, wakainvest, wakafanya maendeleo, lakini